Na kuomba usiondoke, subiri hapo hapo, sijakuruhusu bado utoke. Na ukitoka dua nitakayokufanyia Mwenyezi Mungu ndo mjuzi atakachokufanya. So umekuja mwenyewe, tulia, hakuna kuondoka kimya kimya. Na ukiondoka, sitaki uondoke kwa nyuma, sitaki ajigonge kichwa chake, taratibu, hakuna ugomvi. Nasoma aya nzito ambazo ziliita mbingu ikiwa moshi ili nipate kukuzungumzisha. Naanza kuzungumza na wewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jini. Uwe ni Ummu Subian, uwe ni ruhani, najua mna koo 660 na majina tofauti, haijalishi. Lakini onyo langu nikikuruhusu kutoka na kuomba hapo ulipo, na kuomba hapo ulipo, usije ukaenda kuingia tena binadamu yoyote yule. Hapa tunatumia nguvu ya kiruhania, nguvu ya kiungu kabisa, nguvu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Nyosha miguu yako hapo ulipo, inyoshe miguu yako kwa sawa sawa, halafu kamata na mikono yako, naomba uanze kutoka. Hivi sasa tunakuomba teremsha majeshi kama ulivyoteremsha majeshi ya malaika 1000 katika vita vya Badri. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama an-nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim, inna Allaha azizun hakim. Peleka moto mwangamize ya Rabbi, peleka marungu ya malaika, mpeleke malakul mauti aitoe roho yake kama anachelewa. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwiru al-layl ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. صدق الله العلي العظيم. عن رجاء الغنوي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استشفوا بما حمده الله نفسه قبل أن يحمد خلقه وبما مدح الله تعالى به نفسه. الحمد لله وقل هو الله أحد، فمن لم يشفعه القرآن فلا شفاء له. رواه ابن نافع. صدق رسوله الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema tumeiteremsha Qur'an iwe ni tiba, ni pozo na ni rehema kwa waumini, na wala hawazidishiwi watu madhalimu isipokuwa kupata hasara. Na hadithi ya Raja Ghanawi, radhi za Mungu ziwe juu yake, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, jitibieni maradhi yenu kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalal amejisifu nafsi yake kupitia vitu hivyo hata kabla ya viumbe wake kumsifu. Vitu viwili hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu kavihimidi, kavisifu ni Suratul Fatiha, alhamdulillah, lakini pia vile vile na qul huwallahu ahad, na akasema faman lam yashfa'hu alquran, asopozwa na Quran, fala shifa'u lahu, huyu atakuwa hana dawa. Hivi sasa yatakikana uchukue udhu, uelekee kibla, uisikilize Qur'ani, kama ni kupitia basi simu yako, Chomeka foni yako, sikiliza kwa utulivu, tia nia ya kuondoshewa maradhi. Zitasomwa aya za ruqya ash-shar'iyya. Na kwa hakika kama ni CD basi jiweke sehemu ya utulivu usikilize kisomo cha arruqya shar'iyya. Insha Allahu khairi, utapoa maradhi ya uchawi uliokuwa nayo, utapoa hasadi uliokuwa nayo, utapoa hata maradhi ya Kiswahili ya kawaida uliokuwa nayo, kwa sababu Mtume ndo katangaza, faman lam yashfahu alquran, asopozwa na Quran, fala shifau lahu, hana pozo. Narju min Allah khairan, tunataraji sote kwa Mwenyezi Mungu kupata kheri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Harut wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Billahi minasy syaithanir rajim. Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwar rahmanur rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samai min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyah was sahabil musakhkhar bainas samai wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين.
وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى يقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم وهم أشد خلقا أمن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون وإن كل لما جميع لدينا محضرون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. نعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم سخر لنا أعدانا كما سخرت الريح سليمان، كما سخرت الريح سليمان ابن داود عليهما السلام، ولينهم لنا كما لينت الحديد داود عليه السلام، وذللهم لنا كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وكارهم كما كارهت أبا جهل لمحمد صلى الله عليه وسلم. كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. إياك نعبد وإياك نستعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. سلام قولا من رب رحيم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل نفس أو عين حسد الله يشفيك. بسم الله يبريك من كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد، من شر كل ذي عين. اللهم رب الناس اذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal, ambaye rafaa samaa bighairi amadin tarawnaha, wamenyanyua mbingu pasi na nguzo yenye kuonekana, haionekani lakini ipo, na yenyewe ni kudra yako ya Allah. Wewe ndo Jabbari sab'i samawati wal ard mithlahun, wewe ndo mbabe wa mbingu saba na ardhi saba, na wewe kila kitu umekizunguka kwa elimu yako ya Allah. Ya Rabbi, tumeelekea maneno yako matukufu Qur'anul Karim, mjumuisho wa vitabu mbalimbali. Qur'ani ni muujiza mkubwa. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'a, hata milima iliogopa Kuibeba Qur'an na ingeshushwa juu ya jabali lingenyenyekea kutokamana na uzito wa maneno yako ya Allah. Qur'ani utukufu wake, kama itatiwa ndani ya mfuko wa ngozi ikitupwa ndani ya moto, basi ule mfuko hautaungua kwa baraka ya Qur'ani. Qur'ani inaponya, Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni rehma katika ulimwengu, na umesema umeiteremsha Qur'ani ili iwe ni pozo. Kila yule ambaye amesikiliza kisomo hiki, ya Rabbi, tunakuomba kwa hisani yako, kwa sababu umesema tukuombe. Nafungua milango ya mbingu, maombi ndo hayo yamekuja. Hatujamuomba mganga, hatujaomba jua, hatujamuomba shetani, kwa sababu Ibilisi ni adui yako. Tunakuomba utukinge na shari zake na utufutie madhambi atakayotudanganya nayo pamoja na uongo wake. Yeye unamiliki mambo yake yote, kwako hana hata moja analolimiliki. Mdhalilishe kwa Qur'ani hii jini yoyote ambaye ya Rabbi yupo kwenye kichwa cha huyo ambaye amesikiliza kisomo hiki, ya Rabbi muongoe jini huyo, na kama si Muislamu asilimu kwa usalama wake ya Rabbi. Lakini vile vile kama ni Muislamu aache dhambi, aache kuwa asi, na kama hataki kuongoka basi muoneshe kwamba haya ni maneno mazito ya kitabu chako. Muondoshe katika mwili ya Rabbi, muondoshe kwa haraka ya Rabbi. Kama ameshika sehemu zake za siri, ya Rabbi mfungue aondoke. Kama ameingia ndani ya tumbo, mpaka ndani ya tumbo kuna kitu kinacheza, ya Rabbi, utafikiri ni mtu mwenye mimba, kumbe hana mimba. Ya Rabbi mtoe tumboni, kwa sababu Mtume katuambia inna shaitan yajribu majra dam, shetani anapiga mbizi katika mishipa ya damu yetu, ana uwezo wa kuingia katika miili yetu. Mtoe ya Rabbi, mtolee kwa njia ya mdomo au kwa njia ya mikono au njia ya miguu au njia ya sehemu za siri. Ya Rabbi usimtoe katika macho ya huyo mgonjwa akapata kuathirika. Ya Rabbi, shetani huyu akiwa ni mbishi, ya Rabbi tunakuomba umtumie malaika wa raadi, wayusabbihu ra'du bihamdi, ampige radi moja jini huyu. Kisha baada ya hapo kupigwa kwake radi jini huyu, ya Rabbi muingize moja kwa moja katika moto wa Jahannam, mtupilie katika moto ya Rabbi, umuunguze ajutie kwa madhambi yake makubwa sana jini huyu, kwa sababu wewe unaweza ya Rabbi, kwa sababu tumesoma maneno yao, tumesoma maneno yako. Yasiru mustakbiran kaan lam yasmauha, wanakuwa na kibri kama hawakuisikia Qur'ani imesomwa. Hata milima inaiogopa Qur'ani, hata upepo mara nyingine unasimama ikisomwa Qur'an. Na wapo majini watukufu waliisikiliza Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Maneno yamezungumzwa na majini walowika katika ulimwengu, wenye historia, walokuwa karne bora, wanasema walan, hiyo lan ni harfu nasbi wa nahyi ya kukataa, wa mustakbali ila yaumi alqiyama, walan nushrika birabbina ahada. Majini wameitambua shirki ni mbaya, hatutomshirikisha Mungu na chochote. Kwa nini hao wanaingia katika miili ya binadamu? Ni majini wakorofi wa shamba wasiojua historia. Wako majini wameongoka. Wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudhiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Majini wamesikiza Qur'an wakaenda kuifikisha kwa familia zao. Majini wakasema ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Kisha wakaambizana majini, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu muitikieni Mwenyezi Mungu jalla jalal, msikilizeni Mwenyezi Mungu amri zake, msimuasi Mwenyezi Mungu. Lakini majini hao wamesahau, Allah alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini wala binadamu lengo watende ibada. Ibada ni kukaa katika mwili wa mtu, kumwongopea, unamsaidia. Unamsaidia kitu gani wewe? Kaumbwa na Allah. Al-insu wal jinnu yamutun, Allahu hayyun daimun la yamutu, inna batsha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi wa yuid wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithul junud fir'auna wa thamud bi takdhib wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Majini wacheni kuleta jeuri. Mwenyezi Mungu hafi, nyinyi mnakufa na binadamu mnakufa, na sote tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, ninakuomba nisome aya hizi chache. Nitasoma aya tofauti tofauti, na kila aya nakuomba ituiwe. Nitasoma aya za kumdhihirisha jini, namuomba adhihirike kwa haraka hapo alipo. Alafu nitasoma aya za kumuita jini katika Uislamu, namuomba kwa haraka sana asilimu. Na nitasoma aya za kubatilisha uchawi, naomba afungue uchawi wake kabla hajaondoka kutuachia somo hiyo. Lakini pia nitasoma aya za jini mwenye dharau anayesonya wakati naongea maneno haya, jini yule ambaye ya arhamar rahimin, mwenye kibri na kusema hatoki, wewe ndio utakayemtoa. Sisi hatumuoni, yeye anatuona. Na kama yeye ni jabbar, azuie maneno haya ya Mungu nitakayoyazungumza yasimuunguze, bali natiania na waitu lillah, na nuia kwa Mwenyezi Mungu mundhul ana, kuanzia hivi sasa, huyu jini nitakayesoma ya Rabbi asipofuata sharti hizi, mpige radi ya Rabbi, muue jini huyu, mtumie malaika wako ya Rabbi, wamwandamishe, wamhukumu shetani huyu. Hatuna msamaha na kiumbe mwenye udhalimu kama huyu. Nitasoma aya za kumtaka jini aseme ya arhamar rahimin. Hivi sasa ya Allahu ya Karim, nisome aya za jini mwenye dharau, amwelewe Allah ni nani. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makran wamakarna makran wa hum la yashurun. Fanzur kayfa kana aqibat makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Wa qad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wailun likulli affakin athim. Wailun likulli affakin athim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. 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 Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid.
Yauma naqulu lijahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Baada ya kusoma aya hizo za jini ambaye ana kiburi, mwenye dharau na imani zimemnyong'onyesha vya kutosha kabisa. Sasa hapo ikiwa umepata adhabu, naomba kabla sijakuita katika Uislamu na kuomba kwanza nikuhudhurishe, uhudhurie, nikusome aya za kukufichua, maana hizi aya jinsi zilivyo, hata uwe sehemu gani ni lazima utafichuka. Uwe mgongoni mwake utadhihiri, uwe mgongoni mwake utadhihiri, hui hupandi. Hivi sasa nitakuamrisha utapanda kwa aya hizi, baada ya kukufichua na siri yako nitaifichua, alafu baada ya hapo nitakusomea aya za kukutaka useme, alafu nitakumalizia aya za kukuita kwenye Uislamu, alafu nitakuonya, alafu baada ya hapo nitamalizia na shifa. Na kuomba usiondoke, subiri hapo hapo, sijakuruhusu bado utoke. Na ukitoka dua nitakayokufanyia Mwenyezi Mungu ndo mjuzi atakachokufanya. So umekuja mwenyewe, tulia, hakuna kuondoka kimya kimya. Na ukiondoka, sitaki uondoke kwa nyuma, sitaki ajigonge kichwa chake, taratibu, hakuna ugomvi, umeyatafuta mwenyewe. Naomba nikuhudhurishe na sihiri yako yote niiweke wazi. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba. Walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdharun. Innahum lamuhdharun. Innahum lamuhdharun. Innahum lamuhdharun. Innahum lamuhdharun. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdharun. Jami'un ladaina muhdharun. Jami'un ladaina muhdharun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Jami'un ladaina muhdharun. Jami'un ladaina muhdharun. Bila shaka kwa uzito na maneno ya Qur'an, kila kitu kiko open, kimedhihirika. Sihiri imedhihirika. Naomba asitapike kwanza, bado sijamaliza. Tulia kama hivyo, usifanye vurugu, na ninakuomba usipige makelele, unisikilize, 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 unisikilize. Na kuomba ndugu yangu, kama unataka tuelewane kwa uwezo wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuchokeni sana kwa sababu dhulma. Mwenyezi Mungu asema la tudhlim wala tudhlamun, msidhulumu ni makosa, msidhulumiwe ni makosa, hata kudhulumiwa ni makosa. Na sisi hatutaki kudhulumiwa na hatuwezi kukusameheni bure bure, kwa sababu kisharia huwezi kutoa msamaha ila uwe una uwezo wa kuchukua kisasi. Lakini kuna baadhi ya mambo kisharia hayaruhusiwi kusamehe. Mfano, mtu akiikosea dini, waman yartadid an dinihi, atakayeiacha dini akatwe kichwa. Lakini pia atakayeidhalilisha dini, mtu amejistiri hijabu zake, nikabu zake, yuko ndani ya ndoa yake, utakaoivunje unasababisha tushindwe kukusamehe ndugu yangu. Nasoma aya nzito ambazo ziliita mbingu ikiwa moshi ili nipate kukuzungumzisha. Hapa ni aya, hata uwe bubu ndugu yangu, inshallah utazungumza, nitajadiliana na wewe na utanijibu biidhnillahi, kwa sababu Mwenyezi Mungu katudhalilishia majini kama nyie. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhan.
وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Baada ya aya hizo, hapo upo tayari kuzungumza, na si amri yako isipokuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu. Najua una fitna, sitaki unieleze ambayo sijakuuliza, sitaki uzushe uongo, na ukisema uongo namwomba Allah akuadhibishe hapo hapo ulipo. Naanza kuzungumza na wewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jini. Amani iwe juu yako ya Mwenyezi Mungu, kama unaitaka amani hiyo, ewe jini. Uwe ni Ummu Subian, uwe ni ruhani. Najua mna koo 660 na majina tofauti, haijalishi. Baada ya salamu yangu na kuomba utamke, na wenye mgonjwa wao wanakusikia, rangi yako ni ipi? Naomba unieleze dakika moja, rangi yako ni ipi? Ni bluu, ni manjano, ni kahawia? Na kuomba unieleze rangi yako. Swali la pili, na kuomba unieleze jina lako ni nani? Na kuomba unieleze jina lako ni nani? Nasubiri jina lako ulitaje. Anayeshuhudia kisomo hichi alipo, hayo majina hayo yashike na hiyo rangi yake. Swali la tatu, dini yako ni ipi wewe? Dini yako ni ipi? Ikiwa wewe ni Muislamu, haya umeamrishwa kumdhulumu, huoni haya? Na kama wewe ni Muislamu umetumwa na mtu ili utoe roho yake, je, utapata faida gani? Mko wangapi katika mwili wake? Kama mko watano, mumeahidiwa mbuzi, mumeahidiwa njiwa. Sasa huyo njiwa mnagawanaje? Tunajua miongoni mwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekunyimeni maarifa. Mtoto wa binadamu wa miaka 5 akili zake ni sawa na mzee wa kijini wa miaka 100. Sasa kwa sababu sisi Mwenyezi Mungu ametukirimu, walakad karramna bani Adama, ametupa maarifa, ametupa akili na kushauri huo utumwa uliotumwa na binadamu aliokutuma wewe, usikubali utumwa huo. Binadamu anakutuma, anakusumbua, unapata adhabu kama hizi, uwe watu uende motoni, pengine mwenzio akatubia. Wacha huo uasi, na kuomba kama ni Muislamu wacha, na kama si Muislamu nitakusomea aya kukukaribisha katika Uislamu. Whatever hutaki kuingia katika Uislamu, basi nitakutaka uondoke hivi sasa. Usiondoke kwa sababu bado nataka ukiondoka nifunge mlango. Sina ugomvi nawe kama utakuwa mwema, na ukitoka hovyo hovyo kama umetumwa na maafaki makubwa ya kishetani shabatini, wale kama wamekutuma basi wasije wakaenda kukudhuru, lazima nikufanyie ulinzi. Na ninaomba fursa hii hapo ulipo wewe jini, nitakapokuita katika Uislamu utanipa msaada wa kutoa majini wakorofi katika wagonjwa wengine waliokuwepo hapo, nitakuonesha namna gani uwatoe. Jambo jingine, ikiwa wewe ni Muislamu ndo hivyo, ikiwa Muislamu si. Jambo jingine, nakuomba Niambie sehemu yako uliokaa katika mwili ni ipi? Kama umekaa tumboni, mgonjwa wangu atakamatwa sehemu ya tumbo, na ukifanya maskhara nitakachokisema unaweza ukauawa, lakini lengo letu tutakusaidia kama utahitaji kutubia, kwa sababu sisi na mgonjwa sote tumedhulumika, tunamshtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloingia katika mwili huo. Na vile vile swali langu la mwisho katika maswali mengi, una faida gani katika mwili wake? Najua utajitetea una faida, lakini huna faida. Na usitishe utaua, we huna uwezo wa kuua, huna uwezo wa kuua ndugu yangu, wewe jini uliokuwepo. Nafikiri maswali yangu utakuwa umeyajibu. Nimalizie aya mbili tatu kisha nikuamrishe na nikupe ulinzi jinsi ya kutoka. Nisome aya za kukuita katika Uislamu kabla ya kukuadhibu. Sitaki kuadhibu, kwanza nikusomee aya hizi ulainike. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisabi. Innal ladhina yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Baada ya kusema hivyo, nahisi nimekulainisha kuingia katika Uislamu. Nikusomee aya za kubatilisha uchawi. Najua utaharibika, najua ni hasara kuubatilisha uchawi wako huo, lakini wacha tuubatilishe, lakini usiutoe mpaka nianze kukuambia utoe. Aya za kubatilisha uchawi. Kama uchawi huu ni wa tumbo, kama maanake uchawi una design nyingi sana, kama ni wa kufungwa, ni wa mafundo, kama ni wa kupuliza, kama ni wa hewa, uchawi huu wote na kuomba uanze kufunguka kwa aya hii, kwa sababu hizi zikisomwa zinabatilisha uchawi. Wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'maluna faghlibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Sasa hapo na kuomba wewe jini nisikize kwa makini, kwa sababu hivi sasa huruma imekosekana, na wagonjwa na watu waliokuwa pembeni ya mgonjwa mnisikilize kwa makini sana. Naomba nimalize shughuli zipasavyo. Shetani ambaye umetumwa na majini wenzio kufanya fujo hii na ushakubali kuondoka katika mwili wake, naomba nikupe ulinzi ili usiende kudhurika. Tamka kama ninavyosema mimi: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bila shaka hayo maneno ulionifuatisha wewe jini, usiwe na wasiwasi kama ulikuwa jini mwema, insha Allahu taala umekubali kuwa mwema, hutodhuriwa na jini yoyote vyovyote itakavyokuwa na utasalimika. Lakini onyo langu, nikikuruhusu kutoka na kuomba hapo ulipo, na kuomba hapo ulipo, usije ukaenda kuingia tena binadamu yoyote yule. Sasa naanza kutoa amri ya kutoka. Uchawi ushavunjika ambao ndo uliona ni mzigo wako wa thamani.
Tushauvunja kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalobeba historia ya uchawi namba moja uliotokea zama za Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hapa tunatumia nguvu ya kiruhania, nguvu ya kiungu kabisa, nguvu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, nguvu yake ambayo imeshinda kila kitu. Allah mwenye majeshi ya kila aina, maji ni majeshi yake, moto ni majeshi yake, upepo ni majeshi yake, tetemeko la ardhi ni majeshi yake. Hata akasema inna batsha rabbika la shadide, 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 wama Allahu bidhallamin lil abide, wama Allahu bidhallamin lil abide, wama Allahu bidhallamin lil abide, wama Allahu bidhallamin lil abide. Na kuomba nyosha miguu yako hapo ulipo, inyooshe miguu yako kwa sawa sawa, halafu kamata na mikono yako. Naomba uanze kutoka. Kama uko tumboni, naomba uanze kutoka kwa haraka sana. Naomba utoke, alafu ukitoka utoe salamu. Haya, bismillah, bismillah, na kuomba uondoke katika mwili wake. Bismillah, hapo ulipo na kuomba uondoke. Nimekutahadharisha, toka vyovyote unavyoweza, lakini nakuomba usiondoke kupitia macho yake. Haya, anza kutoa uchawi ambao umesagwa sagwa. Haya, anza kumtapisha huo uchawi, anza kumtapisha huo uchawi kwa haraka sana. Fungua mizigo yote na usibakie hata kidogo, na ninakuomba utoke. Na ukishatoka, walozunguka hapo pembeni wote, kila mwenye mashetani wote wadhihiri na wote waondoke. Usikubali kumwacha shetani hata mmoja katika mwili. Na kuomba bismillah, tetemesha miguu yake, tetemesha mikono yake, mpigishe kelele atoke. Ayatoka katika kifua chake ambacho kimebana. Muogope Allah, Allah, Allah. Na nikimaliza hapa, ya Rabbi, atakayechelewa tunakuomba umtumie radi, utoe uhai wake ya Arhamar Rahimin. Ya Rabbi, onesha miujiza. Ya Rabbi, waja wanadhulumika, wewe upo ya Rabbi. Ya Allah, wewe unataka watu wa kuabudu. Viumbe kama hawa wanawapa watu uchawi, wanawadhuru watu, watu hawaishi kwa raha. Tizama wanawake wanakosa ndoa ya Rabbal Alamin. Tizama wanawake ndoa zao zinavunjika. Ni haya madudu lengo yao, liufarriqu baina almar'i wa zawjihi. Uchawi ni ukafiri, na uchawi mwingi unaletwa na majini kama hawa. Na mtu ambaye amusaddikum bisihri, hukumu yake ni kifo ya Allah. Ya Allah, tunakuomba kwa uwezo wako na nguvu zako na malaika wako watukufu, kwa utukufu wa Qur'an na Zaburi na Injili, kwa utukufu wa vitabu vyako ya Arhamar Rahimin. Hivi sasa tunakuomba teremsha majeshi kama ulivyoteremsha majeshi ya malaika 1000 katika vita vya Badri. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama an-nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim, inna Allaha azizun hakim, inna Allaha azizun hakim, inna Allaha azizun hakim, inna Allaha azizun hakim. Mwenyezi Mungu teremsha malaika ya Rabbi, teremsha na silaha zao ya Rabbi. Shetani ni kiumbe dhaifu, umesema inna kaida shaitani dhaifa. Mlipue kwenye tumbo, peleka moto hapo alipoangamie, peleka moto mwangamize ya Rabbi, peleka marungu ya malaika, mpeleke malakul mauti aitoe roho yake kama anachelewa. Uondoke kwa njia ya jasho, uondoke kwa njia ya kujisaidia, uondoke kwa njia ya kutapika, uondoke kwa njia ya hewa. Ya Rabbi, msambaratishe shetani huyo alokuwa na umbile la nyoka. Ya Rabbi, mkamate, mdhalilishe, muondoshe shini shetani huyo. Ya Rabbi, mtoe, mtoe kwa hisani yako, mtoe aondoke. Bismillah, bismillah ya rijali, yalla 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 yalla, bismillah bismillah bismillah, taratibu. Ya Rabbi, mtoe kwa mbele, usitoke wewe jini kwa nyuma. Mwenyezi Mungu, tunasema kuanzia hivi sasa Suratul Fatiha ni tiba ya maradhi yote. Suratu Yasini inamuudhi jini kweli kweli, lakini Suratu Yasini inapatikana ndani ya Suratul Fatiha. Nasoma Suratul Fatiha moja mpaka nikifika mwisho Kama kuna jini amebakia, ya Rabbi usimtoe, muue umo umo na usimsamehe, aende motoni milele na milele. Lakini atakayetoka kabla sijamaliza sura hii tukufu, ya Rabbi uloiumba na kuiandika kabla ya kuumba mbingu na ardhi, ya Rabbi msamehe, na sisi tutakuwa tumemsamehe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Hukumu imepita ya arhamar rahimin. Enyi ambao mmemzunguka mgonjwa, chukueni maji yasomeni Suratul Fatiha mara 7, kisha baada ya hapo yapulizieni, alafu yanyweni, alafu mtemeni mgonjwa katika uso wake, alafu mwagieni kuliani kwake na kushotoni mwake. Na yule ambaye ana maradhi ya kawaida tutaendelea tena insha Allah. Kikubwa zaidi tunaomba dua zenu, na sauti zetu leo kidogo si nzuri, hali ya afya sio nzuri sana kuhusiana na kifua, lakini bado sijamaliza. Lazima kieleweke, lazima huyo mgonjwa tumpime kama ujini ametoka kweli au hajatoka. Tutaonana kwa mara nyingine. Wajazakumullahu khairan ala husni maikum. Karibuni sana katika marahili zetu za Ruqya Ash-Shar'iyya, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Subscribe hapo katika Othman Maiko Online TV, uwe mwana familia upate kupata vipindi vya da'wa na tiba mbalimbali dhidi ya maradhi ya mashayatin na maradhi mengine. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.